Tunakumbuka vizuri kulikuwa kuna kisa cha kijana mdogo ambaye alifanikiwa kuweza kuingia katika mahusiano ya ndoa na mama mtu mzima, mama wa miaka kama 61 hivi. And sasa hivi tuko naye hapa, kuna machache ambayo ataweza kuyazungumza. Brother, habari yako?
Safi.
Habari ya muda?
Namshukuru Mungu niko poa.
Okay, sawa sawa bwana. Kwa sauti kidogo bwana, tunataka kuweza kujua jua kidogo mambo ambayo yanaendelea katika familia yako. Ni wazima kweli?
Wote jambo, namshukuru Mungu, wote tuko poa. Yeah.
Okay, sawa. Nini ambacho kinaendelea katika familia yako huko sasa hivi?
Familia tuko poa, mambo yanakwenda, kila mtu anafanya shughuli zake. Kama unavyojua.
Okay, sawa. Kila mtu anafanya shughuli zake na familia inakwenda vizuri kama ambavyo umeweza kutuambia. Vipi mama kule? Yeye maendeleo yake yamekaa kaaje, labda kiafya, kiuchumi na mambo mengine?
Kiafya yuko poa. Kiuchumi kawaida tu. Kila mwanadamu lazima awe na shida.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na bwana, ni mambo mengi sana amepata kutokea katika familia na wengi wanataka kuweza kuyajua vizuri. Vipi jamii imewaweka katika mtazamo gani mpaka sasa hivi?
Kama nilivyokuambia mara ya kwanza ilivyoada kwamba jamii lazima iongee, sema mwishoni mtu ataongea, atanyamaza. Hivyo, kwa hiyo na sisi tunafanya maisha yetu na kazi zetu.
Ndio.
Kwa hiyo siachi kufanya mambo yangu kumsikiliza mtu.
Aha.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Na kuna jambo jingine ambalo tulitaka kuweza kulizungumzia hapa kutoka katika familia yako. Moja kati ya familia ambazo zinatu inspire kidogo katika jamii yetu ya sasa hivi. Vipi kuhusiana na mwendelezo wa baadaye, mustakabali wa baadaye, mmeuwekaje?
Mustakabali kama nilivyokuambia bro kwamba nategemea mimi mwenyewe baadaye niwe naye, nifunge naye pingu za maisha.
Na vipi mmekwisha kuandikisha ndoa labda?
Kwa ndoa bado, ila kwenye process hizo ndo tupo. Ila barua kwao nishapeleka.
Aha, barua kwa ushapeleka. Na ni nani ambaye ameweza kuipokea hiyo barua?
Na alipokea mjomba wake.
Ampokea mjomba wake. Kuna pesa yoyote ambayo uliweza kulipa kule wakati unaipeleka?
Hamna. Lazima kidogo posho itakuwepo hivyo, ila wazazi wake, kwa sababu wazazi wake nao kitambo, wengine baba yake hayupo, ila mama yake yuko hai.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa sauti kidogo, vipi mjomba wake anapopokea alisemaje?
Yeye alifurahi kwa sababu yeye mwenyewe anaelewa. Alifurahi, kaona kama jambo la heri.
Aha. Na hakupata kuweza kuhoji kuhusiana na umri wenu?
Mambo ya mshangao, alishangaa, lakini inabidi iwe hivyo kwa sababu yeye kama mjomba, mjomba ni mama ujue.
Mjomba ni mama.
Yeah.
Okay, sawa. Katika mambo ya familia bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo tunatarajia viweze kuendelea pale. Na wewe ni mdogo sana, kana kwamba kuna vitu vingine anaweza akashindwa kukushirikisha. Vipi? Inakuwaje sasa inapotokea hivi?
Mimi mwenyewe natamani kweli hivyo vitu anishirikishe. Kwa sichoki kumwambia kuna tatizo fulani, hata kinuna akikasirika. Shida nini? Labda kuna changamoto gani? Nimekuuzi, nimekukosea. Samee mimi basi. Najishusha kwake. Yeah.
Ase. Yaani mambo kama hayo tunatamani kuweza kuyatarajia kuweza kuyaona katika maeneo mengine zaidi, lakini bado tunadumu kuyaona hapa hapa Tanzania. Yaani mpaka natekewa nashindwa namna ya kuweza kuuliza, lakini ninachobaki ni kusema congratulations tu kwa kile ambacho umekifanya. Hope umeweza kufanya maamuzi mazuri zaidi kwa kutimiza nafsi yako. Sasa kuna kitu nataka nikuulize. Bila shaka ulishawahi kuwa na mchumba mwingine kabla ya hapo.
Yeah. Nishawahi kuwa naye.
Vipi, hawajagombana?
Yeye na yule kwa sababu kila mtu alikuwa upande wake, na nilimpata sehemu yake. Kwa yule nilivyoachana naye, anaishi kwao, anaishi mazingira yake, anaishi na familia yake, maisha yake mwenyewe, na huyo anaishi maisha yake mwenyewe.
Aha.
Yeah.
Sawa. Na vipi sasa wakati mnaendelea sasa na maisha yenu ya kawaida, vipi labda Masuala ya unyumba yanakaaje
Mimi au yule au wote?
wote?
Masuala ya unyumba yani sijakuelewa hapo.
Unyumba kama kawaida, ile tafsiri ya baba na mama yenyewe wenyewe, yani we baba ye mama, hivyo tu, faragha.
Unyumba kawaida.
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 Aha. Kama vile ambavyo unakuwa ukizungumza tu ukiwa na mtu wako wa kawaida tu, unaichukulia hivyo poa kabisa.
Naichukulia poa kwa sababu maisha haya brother.
Aha.
You know? Maisha haya. Yeah.
Okay, sawa. Kuna pesa kidogo huwa anakupatia labda ukafanya matumizi yako?
Ya, nasaidiana, ananipa kiukweli. Ananipa. Na mimi nikiwa nacho nampa.
Ukiwa nacho unampa, akiwa nacho anakupa.
Tunakula hivyo.
Okay, sawa. Wewe kama baba, sauti ya baba pale nyumbani, kuna kitu kinatakiwa kitokee, labda kwa mfano hapa nahitaji sahani ile, naweza nikasema mama niletee sahani ile, au yeye ndo anakutuma kwa sababu ya ukubwa wake?
Mi lazima mwanaume anatakiwa awe na sauti kwenye nyumba.
Mwanaume ana sauti.
Hata kama awe mkubwa vipi.
Yeah.
Sasa mimi yeye kanipenda na mimi nimempenda, lazima nisikilize. Bwana mimi nataka kitu fulani.
Yeah.
Bwana hichi hapa pika tule. Natoka kweli napiga, bwana yeye kapika, bwana mume wangu hicho hapo. Na hawezi kula bila mimi.
Aha. Okay, sawa. Na vipi, mmepata kushirikiana kuhusiana na miradi yake ambayo anaiendesha, labda akakupa uwenyeji kidogo pale?
Wenyeji lazima, kwa sababu yeye anatamani sana aje kuishi na mimi, yani kwa for life. So kwa muda wala sio kwa mafunzo.
Ile moja kwa moja.
Kwa moja kwa moja, kwa for life.
Okay.
Yani sio nisiwe kwa muda wala kwa mafunzo. Na mimi mwenyewe nakitaka kama kitu hicho kwamba nisiwe kwa muda wala kwa mafunzo. Nataka niwe for life ya kwake pia.
Okay, unatambua kwamba yeye ndo atatangulia kufa kwa takwimu za kawaida, si unatambua hiyo?
Ya hiyo mipango ya Mungu bro.
Okay, sawa. Ni mipango pia. Nasemea kwa ile kifo cha ugonjwa tu kama kitatokea, si unajua kama yeye ndo ataweza kutangulia?
Sijajua mimi mwenyewe kijana. Unajua vijana sasa hivi umri wetu sisi mpaka tufike miaka kama ya kwao ngumu sana bro.
Ngumu sana.
Kwa sababu changamoto zipo nyingi sana za maisha.
Sawa. Na mkiwa katika faragha halalamiki kwamba anawahi kuchoka, labda kwa sababu wewe ni kijana damu changa bwana, unaweza ukatamani kuendelea alafu yeye amechoka. Vitu kama hivyo havikuumizi?
Havinumizi kwa sababu mwenyewe nishamzoea.
Shamzoea.
Nishamzoea.
Kuna muda ile unaweza ukatamani kuendelea alafu yeye amechoka, kitu kama hicho.
Inakuwa ngumu kidogo kwa sababu mimi nikichoka, yani naweza kuchoka mimi, yeye bado hajachoka. Kwa sababu yeye mwanamke. Yeah.
Kwa hiyo kumbe wanawake wao bwana, katika masuala hayo kwenye kuchoka inakuwa ni ngumu kidogo, pengine ndicho ambacho kinakupa jeuri kidogo.
Ngumu kidogo na sometime, ila mimi mwenyewe kidogo kwa sababu mimi mwenyewe mpambanaji. Anaweza sometime akaniambia nimechoka mimi. Ila mimi tendo langu ambalo nilikuwa nalitaka nishafanikiwa na mimi napumzika kwa sababu mtu wangu ashasema wa kwangu kila siku nipo naye.
Kila siku uko naye.
Ya nini sasa ni force?
Kuku wako manati ya nini bwana?
Yeah.
Okay, kuna kitu tunaitwa busu. Kumbusu mkeo ni jambo la kawaida na si jambo la aibu, ni jambo la kawaida kabisa. Na yule ni mtu mzima bwana. Vipi, uko radhi kabisa kubusu kinywa cha mtu mzima, kinywa cha mzee?
Tena ndo kizuri mno.
Hamna shida hapo?
Hamna shida yoyote.
Na upo comfortable kabisa, una relax.
Boss, unaniona mimi mwenyewe, mimi najikubali afu najiamini. Najikubali afu najiamini.
Okay, tulizungumzia kuhusu vile videm videm vingine vingine vile kwamba unavichukulia poa tu, wewe tayari uko na mkeo, mambo yanaenda sawa. Tuende katika masela yako wale, vipi wanapokuona uko na mama mtu mzima mzee, wanasemaje?
Wao wenyewe wanatamani maisha kama yale ninayopata mimi. Sababu napata upendo wa dhati, naishi vizuri, yani kwamba sichundi kwamba hata kama sina kazi naishi nakula.
Wazazi.
Wenyewe wanatamani, kuna watu wanatamani maisha kama yale. Yeah.
Na wao si wameshazoea yale mapenzi ya kuachana achana, sijui kugombana nini, so wanaona vile mshikaji kama anapetiwa petiwa nini, kitu kama hicho wanakitamani sana.
Sana wanakitamani. Yaani sana. Kama mtaani kwangu na majina kibao, Sukingasti, sijui nini. Alafu mwenzako mimi I don't care, sijali wala nini.
Kwa hiyo majina yote hayo wanakuita wewe King'asi, Kibenten, vitu kama hivyo havikuumizi kisaikolojia?
Vinumizi, mimi nishazoea, mimi nafurahi tu akiniambia hivyo kwa sababu ananizidishia siku za kuishi.
Ah, uko poa kabisa.
Unajua katika binadamu anatakiwa kila siku mtu akutajetaje, so usitaje kwa nini? Lazima utajetajwe. Wanakuongezea umri wa kuishi mdomoni.
Okay, sawa. Vipi kuhusiana na pale unapoenda kupeleka ile barua? Ulienda mwenyewe au kuna mtu ulimtuma?
Mimi mwenyewe nilienda na mjomba wangu mimi mwenyewe pia.
Na mjomba.
Yeah.
Na mjomba naye akachukulia jambo la kawaida kabisa kabisa.
Achukulia kwa sababu mimi ndo chaguo langu.
Aha.
Mimi ndo chaguo langu. Hivyo.
Na ulipofika pale, na maana ulimwacha mjomba wako wewe na mjomba wa kule wakae wajadiliane. Pale vipi? Hawakukuletea vitu au kukaa pembeni ukawa unasikitika?
Hamna, kawaida tu. Mimi mjomba wangu mzungu sana.
Mjomba wako mzungu sana.
Yeah, mzungu sana.
Se. Ni moja kati ya maajabu ambayo tunaendelea kuyashuhudia hapa hapa Tanzania kwa kijana wetu hapa ambaye ameweza kumoa mama mtu mzima, na jambo kubwa zaidi wanaishi naye wako vizuri kabisa na hamna jambo lolote ambalo linaweza likaathiri mahusiano yao. Okay. Kuna mambo gani ya mwisho ambayo ungetamani kuweza kutuachia kwa sasa hivi ili watazamaji wetu waweze kuyapata kidogo?
Mimi mambo ya mwisho kusema kwamba usichague mtu wa kuishi naye. Haya maisha tu.
Ya maisha tu.
Unachokipenda, kwa sababu unachopenda kufanyiwa wewe, mwenzako naye anapenda kufanyiwa kile kile. Kwa mimi nimeridhika na maisha yangu na namuomba Mungu anipe maisha marefu, anizidishie katika kazi zangu na mambo yangu pia. Tuishi kwa amani, kwa furaha na upendo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Basi ndicho ambacho anakiomba hapa, kuishi kwa amani, furaha na upendo. Maendeleo ya kweli ni kuwa na amani ya moyo, hayo mengine sio. Na yeye basi ameweza kujitahidi kuweza kutafuta amani ya moyo na amegundua kabisa amani yake ya moyo basi anaipata kwa mpenzi wake yule ambaye ana umri wa miaka 61. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, basi bonyeza button nyekundu hapo chini upate kusubscribe. Tuonane tena muda na wakati mwingine kama sasa.